Kifo cha mwanablogu Albert Ojwang kimeonekana kupamba moto na kuzidi kuibua joto jingi nchini baada ya upasuaji wa mwili wake kufanyika hapo jana na kiini cha kifo chake kuibuka kuwa aliuawa. Sasa viongozi wa upinzani wakiwemo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kati ya wengine wamevunja kimya chao kuhusu swala hili na kuzidi kunyooshea serikali kidole cha lawama kwa mauaji ya Albert Ojwang.
Due to the persistent targeting, kidnapping and abductions, intimidation, unlawful arrests and murder of young people by this heinous and degenerate regime led by William Ruto, we reiterate our call for the June 25th to be a people's public holiday, a day of memorial in honor of all Kenyans who have lost their lives under this regime.
Viongozi hawa bila kusita wamemtaka naibu inspekta jenerali Eliud Lagat kujiuzulu kutoka afisini na kukamatwa kwake kwa madai kuwa amehusika na mauaji ya Albert Ojwang.
The postmortem on Albert is clear, and all Kenyans have formed this opinion. He was murdered. In light of the foregoing, we are calling not just for the resignation, but for the arrest and arraignment in court of the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, within 24 hours from the issuance of this statement.
Shirika la mawasiliano la Safaricom limeonekana kunyooshewa kidole cha lawama kwa mauaji haya, viongozi hawa wakidokeza kuwa shirika hili lilihusika katika kukamatwa kwa Albert.
Safaricom is complicit and indeed a facilitator in the tracing and abduction of Kenyans who have either ended up dead or maimed in the hands of police like Albert Ojwang. We want to issue a direct warning that this amounts to aiding and abetting in the commission of these crimes against humanity, for which Kenyans will hold Safaricom responsible and either take appropriate legal action or boycott their services.
Aidha, wamedokeza kuwa si kazi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kuamuru mamlaka ya IPOA jinsi ya kufanya kazi, wakitaja kuwa hii ni njia moja ya kuficha ukweli. Pia wametaka maafisa wa polisi waliokamatwa kupewa ulinzi kwani wanajua ukweli na maisha yao yamo hatarini.
We've read and heard that the Director of Public Prosecutions, the DPP, directed the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to expedite investigations on circumstances surrounding the death of Albert and report within 7 days. This is a cover-up and a diversionary tactic to delay this matter. That the junior officers currently being persecuted be given witness protection with immediate effect. Their lives obviously are in danger because they know the truth.
Mary Kyalo, Undugu TV.